إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa ya kitabu Adhabu an Hiyadh ad-Din bisharh Irshad al-Muslimin li aham furudh ad-Din لأبي محمد حسنو ابن عامر ابن كومبا زنجبار تنزاني حفظه الله تعالى ورعاه. Darsa iliyomalizika tumemaliza mlango unaosema babu arkani lislam, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu wa taala tunaingia katika mlango unaosema babu furudhi lwudhui, mlango unazungumzia faradhi za udhu ambazo hizo kila Muislamu yampasa azijue na azielewe katika uelewa wake uliokuwa sahihi. Anasema qauluhu, kauli yake, furudhul wudhui sittatun, fardhi za udhu ni sita. Kisha akasema alfurudh, tamko furudh jamu min fardhin, ni wingi wa tamko la fardhi. Fardhi manake ni moja, furudh ni nyingi. Wa maanahu, na maana yake muradifu lilwajib, inakwenda sambamba maana yake na tamko alwajib, kwa maana ni jambo ambalo kwa la wajib. Muradifu maana yake inafanana na tamko lilwajib, tamko la wajib. Ai bimaanahu, maana yake kwamba hiyo fardhi ipo katika maana ya alwajib, kwa maana jambo kwa la wajib. Wa huwa ma umira bihi ala sabili ilzam, nayo ni ile ambayo au nalo ni ile jambo ambalo lilikuwa limeamrishwa katika njia ya kulazimisha, kwa maana katika njia ya lazima. Yani anakusudia amara Allahu subhanahu wa ta'ala, ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala bihi, kuliamrisha jambo hilo, mulziman iyana bifi'lihi, hali ya kuwa ni mwenye kutulazimisha sisi katika kutekeleza kwake jambo hilo. Kwa hiyo ndio linaitwa fardhu au linaitwa wajibu au kwa maana nyingine inaitwa ruknu. Walmuradu bifurudhi alwudhu'i, na makusudio ya faradhi za udhu huna hapa arkanul wudhu'i, makusudio yake maanake ni zile nguzo za udhu, lakini imezoeleka kusema kwamba faradhi za udhu, lakini ni nguzo za udhu, kwa maana udhu hauwezi ukasimama isipokuwa kwa nguzo hizo. Udhu hauwezi ukahesabika kwamba huu ni udhu ambao ulikuwa sahihi isipokuwa kwa nguzo hizo au kwa faradhi hizo. Wabihadha, na kwa ajili hii, naarifu, sisi tunatambua, anna alulama, hakika wanachuoni, anna alulamaa, Rahimahumullahu ta'ala, hakika wanachuoni qad yunawwi'una al-ibarat, huenda wao wakaja na ibara aina kwa aina, wakaelezea ibara aina kwa aina. Mwingine akaja akasema kwamba arkanu wudhui, mwingine akasema wajibati wudhui, mwingine akaja akasema furudhu wudhui, na yote yakawa na maana moja. Wayajaluna alfurudha, wakawa wanajalia kwamba fardhi arkanan, kuwa ni nini? Kuwa ni nguzo. Wal arkana furudan, na wakajalia kwamba nguzo wakajalia kuwa ni nini? Kuwa ni fardhi. Wadalilu ala anna alfurudha huna alarkan, na dalili ya kwamba faradhi hapa inatafsirika kwamba ni nguzo, anna hadhihi alfurudh, hakika hizi faradhi, hiya allati, ndizo ambazo tatakawanu minha mahiyatul wudhui, ndizo ambazo panaundika na kujengeka ule mjengeko wa ule udhu wenyewe. Kwa maana ukiziangalia hizo faradhi, basi ndizo zinazojenga ule mjengeko wa udhu wenyewe, kwa maana muundo wa ule udhu wenyewe. Wa kullu aqwali, na kila kauli au af'al au vitendo, tatakawanu minha mahiyatul ibada fa innaha arkanun. Kila vitendo na kila kauli ambazo zinaundika kupitia, panaundika kupitia vitendo hivyo na kauli hizo, panaundika mjengeko na muundo wa ile ibada, basi fa innaha arkanun, basi hizo zinahesabika kwamba ni nguzo. Hizo kauli zinahesabika kwamba ni nguzo, na hivyo vitendo ambavyo vilisababisha mpaka pakaunda muundo wa ibada fulani, ikaonekana kwamba hii ibada kumbe ili isimame, ili iwe sahihi, lazima zipatikane kauli hizi, lazima ipatikane vitendo hivi. Basi hizo kauli hizo na hivyo vitendo hivyo ndiyo ni nini? Ndiyo nguzo ambazo zinaenda kuunda hiyo ibada. Walwudhuu fi lugha, na udhu kilugha, mushtaqun min alwadhaati. Wudhu kilugha inanyambuliwa, ni yenye kunyambuliwa na yenye kuchambuliwa kutokana na tamko alwadhaati, wa hiya an-nadhafa, nalo hilo tamko alwadhaatu maana yake ni usafi, walhasan, na uzuri. Waqala Ibn Mandhur, sio Ibn Mundhir, waqala Ibn Mandhur, tofautisha baina ya Mundhir na Mandhur. Waqala Ibn Mandhur, na akasema Ibn Mandhur fi lisani al-Arab, katika lisanu al-Arab juzuu ya kwanza kurasa 194. Dictionary kubwa katika madictionary makubwa ya lugha ya Kiarabu. Muhimu sana talibul ilmi kulitafuta dictionary hilo, takriban na juzuu 7 8, baadhi ya chapa juzuu 15, tegemea manake na chapa iliyochapishwa ile dictionary. Kwa hiyo dictionary kubwa sana. Kisha kuna dictionary nyingine Tajul Arus, pia nalo ni kubwa sana katika madictionary ya lugha ya Kiarabu, na watu wamefanya khidma kubwa sana katika fani tofauti tofauti. Ukienda katika Lisanu al-Arab, mada wadaa, kwamba anachambua tamko wadaa, akaja vile vile alwudhu bidhammi alwa, kwa kutoa dhammu alwa, ismu lilfi'li, ni jina la kitendo, alladhi, kitendo ambacho huwa almasdar, ndio masdar, ay ghaslu alwajhi, maana yake kwamba ni kuosha uso, waliyadaini, na kuosha miguu miwili, na kuosha mikono miwili, warijlaini, na kuosha vile vile miguu miwili. Wa bifathiha, na kwa kutoa fatha ilo tamko alwudhu katika wau, yani kutoa fatha kwake wau, ikasoma alwudhu, ikasoma alwudhu, ismu alladhi yutawaddau bihi, ni jina kile ambacho kinatumika kutawadhia, ni jina ya kile kitu ambacho kinatumika kufanya nini? Kutawadhia. Kwa hiyo kama sisi tunatawadhia maji, maji ndio yataitwa alwudhu, maji ya kutilia udhu, maji yataitwa nini? Alwudhu. Simefahamu? Maana yake ndio yanatumika katika Kutilia udhu. Kwa hiyo kilichobadilika ni fatha na dhamma. Kwa hiyo fatha imekwenda kubadilisha maana yote ya ule udhu. Kwa hiyo sasa ikawa ni maji yenyewe ya kutilia udhu, na ile dhamma ikaondosha kutoka katika maji ikaja katika kitendo kile ambacho mtu anachotia udhu. Sijui umefahamu. Na mfano wa maneno kama hayo katika sahur na as-suhur. As-sahur ndio kile chakula ambacho wewe unachokula wakati wa daku, na as-suhur kile kitendo ambacho wewe unachokifanya chakula nini? Chakula daku. Umefahamu? Haya. Kisha akasema walwudhu fi shar'i, na udhu kisheria. Udhu kisheria. Na ukiambiwa kisheria maana yake kwamba ile jambo ukimchukua sahaba leo katika zama hizi au akafufuliwa sahaba leo katika zama hizi, ukiwamwambia udhu maana yake nini, atakueleza udhu maana yake nini, anajua, kwa sababu jambo hilo maana yake lina asili tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kufika zama hizi ambapo sisi sasa hivi tunasoma. Simefahamu. Lakini kuna baadhi ya vitu ukielezwa maana yake, yani kwamba ni terminology ambazo umekuja kuziweka baadhi ya wanachuoni, ukizirejesha nyuma ilikuwa hazipo. Kwa mfano ukiambiwa kwamba elezea maana ya hadithi iliyokuwa sahihi, simefahamu hadithi iliyokuwa sahihi, nini maana ya hadithi sahihi? Sasa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati anaishi na maswahaba zake, kulikuwa hakuna hadithi sahihi, hadithi hasan, hakuna hadithi dhaifu, sababu wale ambao walikuwa wazushi waliokuja kuzusha hadithi ambazo walikuwa wao wamezipachika na wakamzulia uongo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa kwamba jambo hilo halipo. Lakini zama zilivyorefuka, watu wakawa hawana hofu ya kumwogopa Allah, wakawa wanamzulia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio wanachuoni wakasimama kidete na wakaweka misingi ya hadithi ili kwamba ikubalike kwamba hii ni hadithi kweli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na zikabainika hadithi nyingi ambazo watu walizokuwa wamezitunga. Na bali wanasema falamma waqa'atil fitna, zama ilipotokezea fitna za watu wakawa wanazusha hadithi, hawa hofu kumwogopea Mtume sallallahu alaihi wasallam uongo. Kwa hiyo ndo hapo sasa wakawa mtu akija na hadithi anaulizwa, sammu lana rijalana, tutajieni hawa watu wenu wa hadithi waliosimulia hadithi hii, watajeni. Sasa mtu anababaika, anajulikana kwamba huyu muongo, sisi tumefahamu. Lakini kuna wengine wanataja, wanatunga, mimi amenihadithia fulani na fulani amepokea kwa fulani na fulani amepokea kwa fulani. Basi fayundharu ila ahli sunna, wanaangaliwa kuangaliwa watu wa sunna walioshikamana na sunna kisawasawa katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayukhadhu hadithuhum, hadithi zao huwa zinachukuliwa. Wayundharu ila ahli albid'a, na panaangaliwa kuangaliwa watu wa bid'a, wazushi ambao waliozusha hizo hadithi. Wala yukhadhu hadithuhum, hadithi zao zilikuwa hazichukuliwi. Kwa hiyo zama zimepita huko nyuma na watu wakawa wanauhami mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka ikafikia zama hizi ambazo sisi tuko nazo. Lakini watu wamefanya kazi kubwa sana, maulamaa wamefanya kazi kubwa sana, wengine walifika mpaka kuuliwa na wafalme watawala kwa sababu ya kuhami mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika manhaj ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika itikadi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika mwenendo wake mzima Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam, kwa sababu baadhi ya tawala zilikuwa zina tamaduni zao na zina silka zao ambazo wao wamerithishana wazazi kwa wazazi, lakini silka hizo na tamaduni hizo zilikuwa ziko kinyume na mwenendo wa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo wanachuoni wakasimama kidete kuzipinga silka hizo na kuzipinga tamaduni hizo ambazo zina khalifu mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakawa wao sasa watawala wakawa wanafahamishwa kwa njia ya busara, njia iliyokuwa nzuri, lakini matokeo yake wakawa wamesimama kidete dhidi ya hao. Na baadhi ya zama na baadhi ya maeneo, baadhi ya tawala walisimama kisunna kisawasawa, lakini wakaja baadhi ya watu wa bid'a wakazusha mambo ambayo yalikuwa hayapo, wakabadilisha katika mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Matokeo yake watawala wakawakamata watu hao, wakawachinja mbele hadhara ya watu, kwa sababu wamekuja na mambo ambayo yalikuwa sio.
Kama Jahm na kina Jaad walikamatwa mbele ya hadhara ya watu. Mfalme alikamata akasema, nyinyi mmeamrishwa mchinje. Tena ilikuwa katika Eid al-Adha, akasema mimi namchinja Jaad kwa sababu amezusha itikadi ambayo ilikuwa sio itikadi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kenda katika kitabu Maarij al-Qabul, yameelezwa hayo kwa upana na kwa urefu sana, lakini ninachotaka kuonyesha na kumaanisha kwamba zama zimepita na watu walisimama kisawasawa wakautetea mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakawa wamefikia pahala ambapo walipokuwa wakubwa sana. Sasa haya yote haya kuhusiana na faradhi za udhu na mengineyo katika ibada ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuwa amezifundisha, watu walizihami na wakazitetea na wakazilinda na wakarithishana kizazi na kizazi, na Uislamu ukawa kwamba unapata nguvu katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo sahaba ukimuuliza maana ya udhu atakueleza kwamba udhu maana yake ni jambo fulani, kwa sababu ile jambo limefundishwa na nani? Na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo anasema alwudhu fi sharia, udhu kisheria, ataabudu lillah, ni kumwabudia Allah azza wa jalla, bighasli al-a'dha'i al-arba'a, kwa kuosha viungo vinne, ala sifatin makhsusa, katika sifa ambayo ilikuwa maalum. Sio kuosha tu mujarrad wa kuosha, la. Kama kuosha mtu anaweza akapiga mbizi tu pap, kisha akatoka akawa tayari kisha nini, kashaosha. Lakini sifatin makhsusa, kwa sifa ambazo zilikuwa maalum. Kwa sifa hiyo ambayo ilikuwa maalum, mtu akiipita sifa hiyo na akaviosha viungo vyake hivyo kwa sifa hiyo, huyo anahesabika kwamba amefanya nini, ametia udhu. Fa in qila, ikiwa patasemwa hadha haddun ghairu sahihi, kwamba taarifu hii au definition hii au maana hii au maelezo haya sio sahihi. Kwa nini? Liqaulika, kwa kauli yako kusema bighasli al-a'dha'i, kwa kuosha viungo, warasu la yughassal, na kichwa kioshwi. Sijui umefahamu vipi? Sasa unasema kuosha viungo na kwa kichwa kinakuwa kioshwi. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba sio sahihi. Sasa ikikujia shubha kama hiyo au kauli kama hiyo, aljawabu, jawabu nitakana ujibu kama hivi ifuatavyo: anna hadha min babi taghlib, kwamba hii ni katika mlango wa kushindisha, babu taghlib. Katika balagha kuna kitu kinaitwa babu taghlib. Inawezekana vitu viwili vikakuwepo, lakini kimoja ikawa kwamba kimeghilibu zaidi, ndio hicho chingine kinaingia hapo hapo. Si unafahamu? Abawaini, abawaini wazazi wawili, lakini abu sisi tunajua ni baba, si umefahamu? Lakini abawaini, kwa hiyo manake abu baba mmoja, abawani baba wawili. La, mama ndo anaingia katika hiyo abawaini, kwa hiyo mama sio baba, lakini mimbabi taghlib, wameitwa abawaini mimbabi taghlib. Si umefahamu? Yaani kwamba baba na mama ndo anaitwa abawaini, wazazi wawili, lakini haina maana kwamba mama na yeye ni baba. Tumefahamu? Baba ni baba na mama ni mama. Simeelewa? Lakini katika mlango wa kushindisha mimbabi taghlib. Kadhalika vile vile Umaraini, unaweza kukuta kwamba ibara katika hadithi inaitwa Umaraini, Umari wawili, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyobadua kwamba Allah ampe Umaraini kwamba waje katika dini, akiwa anakusudia Umar na Hamza. Simefahamu? Akiwa anakusudia Umar na Hamza. Na katika baadhi ya hadithi Umaraini inakusudiwa Abu Bakar na Umar. Simefahamu? Katika mlango wa kushindisha mimbabi taglib. Na ya mifano hiyo iko mingi sana. Sasa usije ukapata shida kwamba hapa kitu kiwa kimeunganishwa na chingine, maana yake hichi kimezamishwa ndani yake ili kushindisha kwamba chote hicho kinahesabika katika mlango huo. Kama qalahu Ibn Uthaymeen, kama ambavyo alivyosema hayo Ibn Uthaymeen alayhi rahmatun min Allah fi sharh Mumti', katika sharh Mumti' ambayo vile vile ni kitabu muhimu, talibul ilmi awe nacho sharh Mumti' na juzuu 5, nyingine 6, nyingine 7, nyingine 8, nyingine 9, nyingine 4, inategemea na chapa ya kitabu. Katika juzuu ya kwanza ukurasa 104, wa hadha alwudu, na huu udhu, maanake ukirudi katika sharh Mumti utakuta maelezo hayo.
Wa hadha alwudu, na udhu huu dhakarahu Allah ta'ala fi qawlihi, ameutaja katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Maida aya nambari 6, pale Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, idha qumtum ila salah, mtakaposimama kuelekea sala. Idha qumtum ila salati, mtakaposimama kuelekea nini? Swala. Faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu. Faghsilu, wanasema fa'u tufidu tartib ma sir'atin, hiyo faghsilu manake hiyo fa'u wanasema tufidu tartibu ma sir'atin, kitendo cha kusimama kuelekea swala, manake jambo la haraka linalotakana hapa ni nyinyi kujitayarisha, kujisafisha. Na hapo Allah subhanahu wa ta'ala amesema faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu. Idha kumtum ila sala, mtakaposimama kuelekea swala, maanake mtakapokusudia nyinyi kuswali, tayari kusudio linakuwa limo ndani ya moyo kwamba nyinyi sasa mnakusudia kwenda kufanya nini? Kuswali. Tumefahamu? Kwa hiyo nia inakuwa moyoni. Sasa lile kusudio ambalo lilokusukumeni mpaka mkataka kuielekea swala, basi tayari kusudio lile ndio inahesabika nia zenu za kwenda kutaka nini? Kutia udhu. Kwa hiyo sasa wakati kwamba kusudio lipo, anzeni kuosha hivyo viungo vyenu. Faghsilu wujuhakum, ndio maana tufidu tartibu ma'sirati, manake baada ya kitendo hichi kinafuata kitendo hichi, katikati hapapatikani kutiwa kitu, hapapatikani kuingizwa kitu chengine katika huo utaratibu. Kwa hiyo nia ambavyo kama zitakavyoelezwa mbele maelezo yake, kutamka ni jambo ambalo kwa halipo katika Qur'ani na Sunna, kwa maana hapajathibiti kutamkwa kwa nia, lakini maelezo yatafuata mbele. Wa aidiakum, na vile vile mikono yenu, ila almarafiq, mpaka katika mirfaq, yani osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka katika mirfaq. Wamsahu biruusikum, na panguseni vichwa vyenu. Ona maelezo yalivyokuja katika kichwa. Wamsahu biruusikum, na panguseni vichwa vyenu. Kwa hiyo vichwa vinatakana vifanye nini? Vipanguswe. Maelezo ya kupangusa kichwa atakuja mbeleni, lakini hapo manake Allah anatuambia kwamba vichwa vinapanguswa na wala havitiwi maji. Na watu wengine wanatia maji hivi au anaweka kichwa chake katika mfereji anatia maji. La, amekhalifu sunna, si utaratibu wa kupanguswa kichwa. Kichwa kioshwi katika kutiwa udhu, bali kinapanguswa. Sasa mimi ndo nakitia maji ili maanake kisafike zaidi, wewe umekhalifu sunna, umekhalifu mwenendo. Na sheria inapokuja inakuwa na hikma kubwa, sivyo akili yako ambavyo inavyokuwa wewe inavyotaka. Wewe unatakana ufuate ile sheria inavyokuelekeza na sio akili yako, kwa sababu akili itakwambia manake nikiosha hivi kisha mkasugua kaka kaka kaka, na mwingine akasema mimi naosha kisha lete sabuni, kisha baadaye ukatia sabuni, kisha baada ya sabuni ukakausha ukachana, kichwa kimesafika kweli kweli. Sijui umefahamu? Sasa huyo ndo ataonekana amefanya jambo zuri? La, amefanya jambo lilokuwa sio la kisheria, amekuja na jambo ambalo lilikuwa halipo, sheria haijafahamisha hivyo katika jambo la kutia udhu kwamba kichwa kikosho hivyo. Amekhalifu utaratibu na mwenendo ambao unaokusudiwa. Wa arjulakum ila alka'baini, na kuosha miguu yenu mpaka katika vifundo viwili. Umeona maneno yalipokuja wa arjulakum, wao inaunganisha wapi kule? Aidiakum. Na ndio maana ikatua fatha wa arjulakum. Lao ingelikuwa kupangusa basi ingekuwa wa arjulikum. Sijui umefahamu? Ingekuwa miguu pia inapanguswa ingekuja wa arjulikum, lakini imekuja wa arjulakum. Umeelewa? Kwa sababu miguu pia inaoshwa, haipanguswi. Ingekuwa inapanguswa ingekuja wa arjulikum, yani ingetua fatha, ingetua kasra. Wamsahu biruusikum ambayo ina kasra hiyo, wa arjulikum ingekuwa hivyo, ingekuwa miguu inafanya nini? Inapanguswa. Lakini kwamba miguu inaoshwa, kwa hiyo ndio maana ikaja nini? Wa arjulakum ila alka'baini, mpaka katika vifundo viwili. Na vifundo viwili maana yake ni hivi vya miguuni mpaka katika vifundo hivi, maana yake unaosha huko chini mpaka katika vifundo viwili hivi vya miguu. Mwingine akazidisha mpaka huko juu vipi? Huku tena ukiosha mwenyewe tu, lakini kwamba yani kinachotekana yani kuosha mguu mpaka katika sehemu hizi za vifundo viwili tayari na kuosha Ushaosha. Ziada ambazo zinazokuja juu ya hapo, hilo ni wewe mwenyewe kwamba unaosha. Na baadhi ya wakati mtu inawezekana ametembea sana, miguu anaona kama ina uchofu uchofu, haishikamani, akaosha akaona timu na maji huku katika kuanzia katika goti kuja zake chini, hilo alikatazwi, lakini kwamba kwanza uchunge ile sehemu ya faradhi. Unafahamu? Chunge ile sehemu ya nini ya faradhi. Hiyo ni Suratul Maida ya nambari 6. Qala al-Baghawi, amesema al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala fi tafsirihi, katika tafsiri yake tafsiri al-Baghawi. Wa dhahiru al-aya, na dhahiri ya aya, yaktadhi wujuba al-wudhu'i, inahukumia wajibu wa udhu inda kulli marra, katika kila mara, yuridu al-qiyama ila as-salah, pale ambapo mtu anapokusudia kusimama kuelekea swala. Lakin ulimna bibayanihi as-sunna, bibayani sunna, anasema lakin ulimna, lakini sisi tumejulishwa bibayani sunna, kwa ubainifu wa sunna. Tumejulishwa sisi na kuelimishwa kwa ubainifu wa nini? Wa sunna, wa fi'li nabii, na vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anna almurada min alaya, kwamba maksudio ya aya, idha qumtum ila salah, mtakapokusudia nyinyi, mtakaposimama kuikusudia swala, wa antum ala ghairi tuhurin, na hali ya kuwa nyinyi mupo katika hali ambayo ilikuwa sio tohara. Ndio maana yake, sijui umefahamu? Yaani nyinyi mtakapokusimama kwa ajili ya kuelekea swala na hali ya kuwa nyinyi hamuko tohara, ndio maana yake. Lakini ikiwa mnasimama hali ya kuwa mko tohara, timu za swala zishaingia sasa hivi, acha nikimbilie msikitini, hali ya kuwa kwamba wewe upo na udhu wako, basi hutakikani kwenda kutia udhu, labda wewe mwenyewe tu uamue kwenda kufanya tajdidi alwudhui. Hapo itafaa kufanyia nini? Kufanyia tajdidi alwudhu. Sijui umefahamu? Kuifanyia tajdidi alwudhu itafaa. Lakini ikiwa udhu nao, basi hakuna haja ya nini ya tajdidi, bali utafanya nini? Utaendelea na udhu wako ule ule. Kwa hiyo aya maana yake mtakaposimama, idha kumtum ila sala wa antum ala ghairi tuhurin, yaani mtakaposimama kuelekea sala na nyinyi mkawa muko katika hali ambayo ilikuwa sio tohara, ndio sasa mtatia udhu. Qala an-nabii, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yaqbalu Allahu salata ahadikum, hakubali Allah subhanahu wa ta'ala swala ya mmoja wenu, idha ahdatha, atakapohuduthi. Idha ahdatha, atakapo nini? Atakapohuduthi, atakapoleta uzushi au vipi? Man ahdatha fi amrina hadha, naam, ameleta uzushi sababu amehuduthi, amekuwa sio tohara. Unaelewa? Sasa hakubali Allah subhanahu wa ta'ala swala hiyo hata yatawaddaa, mpaka fanye nini? Mpaka atie udhu. Kwa hiyo swala haikubaliki mtu ambaye atakiswali bila tohara, mpaka maana yake afanye nini? Awe tohara. Sasa mwingine inawezekana yeye akaja zake msikitini hali ya kuko tohara, akaingia msikitini akaswali jamaa, lakini kwa pengine yuko safu ya mbele, ima akakumbuka kwamba mimi kuna pahala nililala, sasa nimekuja hapa nikadhania na udhu sina, au kwamba mimi udhu ulinitoka, au pale kwenye swala yenyewe udhu umemtoka. Basi kinachotekana atoke, asije akasema hapa aibu kutoka hapa, safu ya mbele hii aibu, toka, kwa sababu kitendo unachokifanya baada pale chote hakikubaliki. Yani unachokifanya pale mbele chote yani hakikubaliki. Sasa ya nini usitoke? Toka, nenda kati ya udhu, kwa sababu wewe unaendelea kuswali katika mazingira yale, jamaa inakupita, lakini ukitoka pale unaenda kutia udhu, kisha unarudi unapata baadhi ya rakaa na unaiwahi ile jamaa. Sasa ukasema acha niendelee tu, baadaye nitaenda kuswali hapo nyumbani. Shetani anakuletea fatwa tele za ujinga, sio za kielimu. Sasa toka, nenda kati ya udhu, kisha baadaye kwamba utarudi kuendelea. Kuna nambari chini huko ameweka nambari. Qultu, anasema mimi nimesema, fahadha alhadithu, basi hadithi hii rawahu al-Bukhari, amesimulia al-Imam Bukhari fi sahihi, katika sahihi yake nambari hadithi 6954, wa ghayruhu, na wengineo wamesimulia hadithi hiyo, min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutokana na hadithi ya Abu Hurairata radhiyallahu anhu.
Wa qawluhu, na kauli yake, al-awwalu an-niyya, ya mwanzo ni nini? Niyya. Fardhi ya mwanzo ni niyya, yani al-awwala ya mwanzo, min furudhi al-udhu'i, katika fardhi za udhu. Na nia, wengi katika watu wa Kishafi wamekwenda wakasema kwamba ni nini? Ni faradhi. Tumefahamu. Soma kutubu Shafi'ia, wengi wao wanasema kwamba ni faradhi, lakini sahihi ni sharti na sio faradhi. Kimaelezo mbele atafuata. Anasema wa nia hiya alqasdu, na nia maana yake ni nini? Qasdu ni kusudio, wa mahalluha alqalbu, na pahala pake ni moyoni. Nia ni kusudio, na kusudio pahala pake linakaa moyoni, halikai katika mdomo. Kwamba mtu kusudio lake ni lipi ndani ya moyo. Mwingine inawezekana kwa pengine akaja kumtembelea mwenzake nyumbani kwake, lakini kusudio lake kuna mtu kashampa habari kwamba yule bana usimuone vile halati safi, lakini hapo karoni kwake pachafu kweli kweli. Na mambo haya mara nyingi sana wako nayo wanawake. Nenda kutembea kwa shoga fulani, lakini mchafu sana, hapo karoni kwake hapatamaniki, lakini nje akitoka hakuna halati kama yeye. Kweli kweli, hem twendeni na mimi nikapaone. Wanachukuana hao wanafika pale mlangoni, wanamkuta yule alioenda kutembelewa anatoka, anaenda zake madukani au anakwenda safari. Sasa wale inawatoka tu, shoga yetu tumekuja kutembelea, mguu huu mguu wako tumekuja kutembelea, maana siku nyingi hatujaonana na wewe. Kweli kusudio lao kwamba wamekuja kumtembelea siku nyingi hawajaonana naye, au kwamba lengo lao liko moyoni la kwenda kuona karoni? Lipi kusudio? Ni yale walioyatamka au kwamba lile ambalo kwamba liko ndani ya moyo, kwamba lengo lao ni kwenda kupaona karoni, kuonyeshana karoni. Kusudio ni lile la kwenda kuonyeshana karoni, pamoja na kwamba wao wanatamka kitu chengine kabisa. Ndio maana kuna baadhi ya watu wanaswali swala ya dhuhuri wananuia alasiri, wanasikilikana yale matamko yao. Sasa je, ndiyo kwamba pale atakuwa amekosea, hali ya kuwa kumbe moyoni anakusudia dhuhuri? Kusudio lake linazingatiwa lile lilikuwa moyoni, sio kule kutamka kwake matamshi ambayo alikuwa ameyatamka yakawa anasikilikana anahitaji swala nyingine. Wala ya'lamu binniya ahadun illa Allah, wala hakuna ambaye anayejua nia isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani nia hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana mtu anatakana atengeneze nia yake, atengeneze nia yake iwe ni nzuri katika ibada, nia yake iwe nzuri katika kila sehemu, kwa maana amkusudie Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu nia hakuna anayejua isipokuwa Allah. Ndio ile hadithi ataletwa mtu siku ya kiyama kwamba yeye mwanachuoni amesoma sana, ataonyeshwa yale mambo yake, thawabu zile alikuwa zipate, vipi tambo wewe umefanya kwa ajili gani? Asema mimi ya Rabbi nimefanya kwa ajili yako, nimesoma kwa ajili yako na nikasomesha kwa ajili yako. Ataambua kadhabta, umesema uongo, bali wewe umesoma na umesomesha ili uambiwe kwamba wewe ni mwanachuoni na elimu. Umekwisha kusema kwa duniani kwamba kile unachokitaka ushakipata kwa duniani. Simefahamu? Kwa hiyo akhera anakuwa hana kitu, wala iyadhu billah. Allah tuepushe na jambo hilo, bali mtu kusudio lake iwe kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu nia hakuna anayejua isipokuwa Allah. Msikitini inawezekana wakaja watu wengi sana kuja kuswali na kusikiliza hutuba siku ya Ijumaa. Wengine wala hawaji kwamba lengo lao hasa kuswali msikiti huo au kusikiliza hutuba msikiti huo. Wengine kwa pengine wametumwa tu na viongozi wao, wametumwa tu na watu kuja msikitini kusikiliza, kwa sababu kuna habari ambazo zimesikilikana, kuna 1 2 3 4 5. Kwa hiyo umekuja kufanya uchunguzi kweli hizo habari na kadha na vitu kama hivyo. Sasa mtu atalipwa kwa lile kusudio lake ambalo yeye alikuwa amekusudia. Ndio ile hadithi ambayo ipo mbele kidogo hapo. Anasema li annaha amrun khafiya, kwa sababu hilo ni jambo ambalo lilikuwa limejificha, maana ni jambo ambalo lilikuwa la siri. Amrun khafiya, Jambo ambalo kwa la nini? La siri. Wa somo ile annaha amrun khafiya, kwamba hilo ni jambo ambalo kwa la siri, maana hiyo nia ni jambo ambalo kwa la siri. Wa niyatu shartun, na nia ni sharti. Na mwingine anaweza kujiuliza kwa nini sije amratun? Amru amru tu, sijui umefahamu. Amru amru, ikiwa ina sifa kike itakuwa amru, lakini sifa yake itakuja ya kike. Umefahamu? Liannaha amrun khafiyatun, kwa sababu ile jambo ambalo lilikuwa la nini? La siri. Na ndio lugha ambayo inahukumu hivyo. Sisome kwamba liannaha amratun khafiyatun, hiyo lugha utakuwa unaitengeneza wewe yani. Kama wale ambao walikuwa wamepewa maneno wayapeleke katika lugha ya Kiarabu na wao walikuwa wajui Kiarabu, basi wakaona kwamba Waarabu ni watu wa aini aini, kwa hiyo wao wakapewa kiti, meza na maneno mengine, basi ikawa wao wanaingiza aini tu, kiet, meza, kofia, simefahamu, si'r, mlango, yaani wanalazimisha manake, kwa sababu anajua Waarabu ni watu wa aini aini. Sasa si jambo la sawa, bali Kiarabu kina kanuni zake na utaratibu wake, na watu watakana wazifuate hizo kanuni na taratibu hizo, na wasende kinyume na taratibu hizo za lugha ya Kiarabu. Waniyatu, na nia shartun, ni sharti fi jamii al-ibadat, katika ibada zote nia ni sharti. Walihadha qala an-nabiy, na kwa ajili hii ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema innamal a'malu binniyat, kwa hakika matendo yanafungamana na nia, makusudio. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kwa hakika kila mtu anayo yale ambayo alikuwa amekusudia, amenuia, amekusudia. Wa innama, na kwa hakika si vinginevyo, likulli mri'i, ana kila mtu, ma nawa, yale ambayo alikuwa amekusudia. Tafsiri ya zamani tulipokuwa wadogo, tulikuwa tukitafsirishwa wa innama likulli mri'in ma nawa, na kwamba kila mtu atalipwa kwa kile lile alofanya nini, alonuia. Wala haijaenda kombo tafsiri hiyo, kwa maana mtu kile alichokuwa amenuia amekusudia ndicho atakacholipwa nacho, lakini maana yake hasa wa innama, na kwa hakika si vinginevyo, likulli mri'i, ana kila mtu, maana wa yale ambayo alofanya nini, alokusudia. Simefahamu? Au maana nyingine kwamba na kila mtu atayapata yale ambayo alofanya nini, alokusudia, ndio hiyo atalipwa kwa yale ambayo alofanya nini, alokusudia. Kwa maana mtu atalipwa kwa yale ambayo alokusudiwa, na makusudio ndio ambayo yanazingatiwa haswa, makusudio ndio ambayo yanazingatiwa haswa. Kwa maana wewe unafanya kwa ajili gani, unamwabudia nani? Mwingine kwa pengine yeye ana kishetani au ana kijini hicho kinamtia mikwaju ikiwa hajaswali. Simefahamu? Ikiwa hajaswali, mimi jini wangu mzuri bana, ikiwa hajaswali anamtia mikwaju kweli kweli. Sasa na yeye anajihimiza kuswali ili isije kaanguka mikwaju. Ikiwa ameghafilika na vipi, sijaswali, basi nitakaswali mbio mbio. Yule jini wake mzuri kweli, lakini hajaswali anamtia mikwaju. Simefahamu? Kwa hiyo anakujenga ndani ya moyo kwamba wewe ufanye ibada si kwa ajili ya nani, si kwa ajili ya Allah, ufanye ibada kwa ajili yake yeye, kwa kuhofia ile mikwaju. Maana yake unafanya utiifu wa kumtii yeye yule jini, na hilo jambo halitakikani, bali mtu anataka anafanya utiifu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah akakupa uhuru, imma shakira wa imma kafura, inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Allah amemuongoza mwanadamu, amembainishia njia, ima apite njia ya kumshukuru Allah, ya kumwabudia Allah akapata fadhila za Allah, au apite njia ya kumkufuru Allah. Lakini amekwisha kukubainishia na akakupa uhuru, akakupa uhuru, lakini kwamba akakueleza, na wallahi hakuna jambo ambalo Allah alotupendelea sisi waja wake mno kuliko kwamba kila kitu ametuwekea wazi. Maisha ya akhira kashatuwekea wazi, kila kitu kashatuwekea, kashatubainishia kila kitu. Sasa ni mtu mwenyewe tu kujitilia rongi, ni mtu mwenyewe tu kujitilia rongi, wala iyadhu billah. Allah tuepushe. Naam. Alhadith, hadithi ikaendelea, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fahijratuhu ila Allah wa rasulihi, waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha wa imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Hadithi ikaendelea hivi. Rawahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam Bukhari. Na ukienda katika Sahihi al-Bukhari, hadithi nambari 1 ya kwanza inafungua kitabu Sahihi al-Bukhari ni hadithi hiyo.
Ndio al-Imam al-Bukhari hadithi ya mwanzo katika Sahih Bukhari ameweka ni hiyo. Kwa hiyo mtu anaweza kwambia taja hadithi ya mwanzo ya mlango wa Sahih Bukhari, ni hiyo innamal a'malu binniyat. Wa Muslim, na vile vile amesimulia Imam Muslim nambari hadithi 1907 min hadithi Umar ibn Khattab, kutokana na hadithi ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Na hii hadithi imepokelewa na Umar tu, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Wanasema maulama hadithi hii ukiona imeegemezwa kwa sahaba mwingine basi sanadi yake sio sahihi. Amepokea Umar tu radhiyallahu anhu, amemsikia Umar bin Khattab. Umar yeye ndo akahadithia watu wengine. Simefahamu? Umar ndo alomsikia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma hadithi hiyo. Maswahaba wengine wakisimulia wamemsikia nani? Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Simefahamu? Na hiyo inatokezea, na zipo baadhi ya hadithi vile vile kwamba Mtume alikuwa kuna sahaba mmoja tu akamweleza jambo. Simefahamu? Yule sahaba akalichukua lile jambo. Umefahamu? Baada ya kulichukua yeye akawa yuko nalo lile jambo. Wengine hawakulipata. Ndio mwingine anaweza sema mimi katika mambo niliyohifadhi kutoka kwa Mtume, anaeleza maswahaba wenzake ambao wao walikuwa hawako pamoja na Mtume. Sasa ndio maana katika kitu ambacho Abu Huraira alilazimiana sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana isije ikampita hadithi katika yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam atakayokuwa anayasema. Alilazimiana naye sana. Kuna siku Abu Huraira anakuja zake akamwona Mtume yule akamkimbia. Lakini Mtume akashamuona Abu Huraira akamkimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadaye Abu Huraira akaja zake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia na namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anaishi na maswahaba zake kwa hikma, kwa busara na kwa hali ambayo ilikuwa nzuri mno. Hakumuuliza mbona umenikimbia? Akamuuliza ulikuwa wapi Abu Huraira? Na Abu Huraira akashajua kwamba Mtume aliniona. Simefahamu. Akaambia Rasulullah, nilikuwa ni mwenye janaba, kwa hiyo nikaona shida kukaa na wewe katika hali ya kuwa na janaba. Akamwambia innal mu'mina la yanjus, muumini anajisiki. Tumefahamu? Ehe. Kwa hiyo namna ambavyo Abu Huraira alilazimiana na Mtume sallam akapokea hadithi nyingi sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya wakati masahaba wanapokea hadithi, wengine inakuwa zile hadithi zimefichikana kwa wao, yaani hawayajui yale. Na kuna pahala inawezekana wakazozana katika baadhi ya mambo, mwingine akatokezea akamwambia mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema jambo kadha. Abu Huraira huyu huyu anasimulia hadithi kwamba mtu akienda nini qirat, kwamba akienda kuswalia anapata qiratu moja na akienda mazikoni anapata qiratu nyingine. Abdullah ibn Umar yeye hakuwa mwenye kulijua jambo hilo. Yeye alikuwa akiswalia kisha baadaye anaondoka zake hendi mazikoni. Sasa akasikia kwamba Abu Huraira anasimulia hivyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba mtu atakayeswalia anapata qiratu moja na akienda mazikoni anapata qiratu mbili. Kwa hiyo Abdullah ibn Umar akatuma mjumbe kwenda kwa mmoja katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha. Akamwambia Abu Huraira anasema hivi, ni kweli? Akamwambia ndivyo kama ambavyo anasema Abu Huraira. Simefahamu. Kwa hiyo alikuwa ana changarawe zake mwenyewe anazichezea, akazipiga kwa chini nguvu. Akasema wallahi zimetupita kiratu nyingi sana, nyingi sana zimetupita. Kwa sababu alikuwa baadhi ya wakati mtu hendi mazikoni. Baada hapo hakuna maziko ambayo kwamba imefanyika na yeye yupo, isipokuwa alikuwa akifanya nini? Akienda mazikoni. Na hivi ndivyo ambavyo maswahaba walivyokuwa katika jambo la kukimbilia katika mambo ya khairati. Qala al-Imam al-Qurtubi, amesema al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, kama fi Fath al-Bari, kama ambavyo ilivyokuja katika Fath al-Bari katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 18, amesema fihi tahqiqu ishtiratu niyya, ndani yake kuna kuthibitisha kuwekwa sharti nia, wal ikhlasu fil a'mal, na kuyatakasa matendo, maana yake na kuwa na ikhlas katika matendo, kwa maana mtu kufanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, anasema waqala an-Nawawi, na akasema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi sharh sahihi Muslim, katika kitabu Sharh Sahihi Muslim katika juzuu ya 7 ukurasa wa 42, anasema fihi dalilun, ndani yake kuna dalili ala anna tahara, juu ya kwamba tahara wa hiya alwudhu, nao ni udhu, wal ghusl, na josho la kukoga, Watayammum, na vile vile tayammum, yani katika jambo la kutayammum, la tasihu illa binniya, kwamba jambo hilo halisihi isipokuwa kwa nia. Wakadhalika as-sala, na vile vile sala haitosihi isipokuwa kwa nia. Wazaka, na zaka, wasawm, na saum, walhaji, na kuhiji, wal-i'tikaf, na vile vile kukaa itikafu, sairu ibadat, na baki ibada nyinginezo hazitosihi isipokuwa kwa nia. Kwa maana ibada hizo lazima paambatane na nia. Qultu, anasema mimi nimesema, mtunzi wa kitabu, an-niyya, nia anasema shartun, ni sharti, fi jamii al-ibadat, katika ibada zote. Wa hadha huwa sawab, na hii ndio kauli ambayo ilikuwa ya sawa, ni kauli ambayo ilikuwa imesibu kusibu ule usawa. Wa amma ma dhahaba ilayhi muallifu risala, ama yale ambayo alikwenda nayo muallifu risala, mtunzi wa risala ya babu majaa, ila anna nia, alokwenda kwamba akasema kwamba nia fardhun min furudhi alwudhu'i, kwamba ni fardhi miongoni mwa fardhi za udhu, wa idkhalaha, na kuingiza kwake, manake ila wa ila anna idkhalaha, sijui umefahamu wa idkhalaha, na kuingiza kwake hilo jambo la nia hilo, fi babi alfurudh, katika mlango wa fardhi. Fahadha khata'u, hili ni kosa, alladhi waqa alayhi, ambalo limetokezea kwake, fi risalatihi hadhihi, katika risala yake hii, katika risala yake hii. Lianna nia, kwa sababu nia tataqaddam, nia inakuwa inafanya nini? Inatangulia, kabla fi'li shay, kabla ya kufanya kile kitendo. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, atlaqa alulamau rahimahumullahu ta'ala, wakataja maulamaa au wakaachilia maulamaa kwa kutaja ala anna nia, juu ya kwamba nia shartun, ni sharti, min shuruti alibadati, miongoni mwa sharti za ibada. Wa shartu la yakunu khariju alibada, na sharti inakuwa anasema wa shartu yakunu khariju alibada, na sharti inakuwa nje ya ibada, yani sharti inaanza kwake nje ya ibada. Wa qablaha, na kabla yake, wayastamiru ila akhiriha, na huwa inaendelea sharti hiyo mpaka mwisho wake ibada, kama taqaddam, kama ambavyo ushakutangulia. Wallahu aalam, na Allah ndio mjuzi. Kisha akaweka nambari moja chini, akasema at-tanbihu, tanbihi. Dhahaba kathirun min ash-shafi'iyya, wamekwenda wengi katika maulamaa wa Kishafi, wamekwenda wengi katika maulamaa wa Kishafi, wengi katika maulamaa wa Kishafi wamekwenda katika nini? Ila anna niyya, kwamba nia fardhun min furudhil ibadat, kwamba ni faradhi miongoni mwa faradhi za nini? Za ibada. Na ndio maana hata huyu mtunzi wa kitabu na yeye akenda katika mapito hayo hayo, li'annahu min ash-shafi'iyya, kwa sababu yeye ni katika watu wa Kishafi. Kwa hiyo akenda katika mweko ule wa madhehebu ya Kishafi. Kwa hiyo madhehebu ya Kishafi wao wanahesabu kwamba nia ni faradhi miongoni mwa faradhi za nini? Miongoni mwa faradhi za ibada. Sawa ikiwa udhu, sawa ikiwa sala, sawa ikiwa chingine chochote zile katika ibada, basi nia inakuwa ni faradhi miongoni mwa faradhi ya ile ibada ambayo mtu anaitekeleza, na sio sharti. Lakini usahihi hasa nia ni sharti, na ndio maana inakuwa inaanza nje ya ile ibada yenyewe. Ndio kauli ambayo ilikuwa sahihi. Maelezo akaendelea, wasawab ma bayyana, anasema wasawab ma bayyanahu, na ilokuwa limesibu ni lile ambalo lilikuwa sisi tumefanya nini, tumelibainisha, ndio ambalo lilikuwa limesibu. Hapo mbele kuna nini, hamza au kuna he katika bayyanahu kuna he yani kwamba lakini he ndogo sasa ma bayyanahu manake yale ambayo tulikuwa tumefanya nini, tumeyabainisha. Ma bayyanahu, yale ambayo tulikuwa tumeyabainisha. Anna niyya, kwamba nia shartun min shuruti alwudhu'i, kwamba ni sharti miongoni mwa sharti za nini, za udhu. Wa huwa madhhabu al-Imam Shafi, nao ndio madhhabu ya al-Imam Shafi. Ye mwenyewe al-Imam Shafi, ye mwenyewe al-Imam Shafi madhhabu yake yeye anasema nia ni nini? Ni sharti min shuruti al-ibada. Lakini maulama wa madhhabu ya Kishafi baadhi yao na sio wote, wao wanasema kwamba nia ni faradhi min furudhi Alwudu. Kwa hiyo ikiwa kwamba watu wanajinasibisha na al-Imamu Shafi, wanatakana warejee kwa al-Imamu Shafi, ambaye yeye al-Imamu Shafi anasema kwamba nia ni nini? Ni sharti miongoni mwa sharti za ibada. Kwa hiyo watu watachukua huko, na ndio kauli ambayo ilikuwa sahihi. Anasema wa madhhabu al-Imam Shafi wa Malik na al-Imam Malik wa Ahmad wa Abu Thawr wa ghayruhum, na wengineo. Undhur fi bidayati al-Mujtahid, angalia katika kitabu Bidayatu Mujtahid katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 16. Wa qawluhu, na kauli yake inda ghasli alwajhi, kwamba hiyo nia itatiwa wakati wa kuoshwa nini? Wa kuoshwa uso, yaani pale wakati mtu anapoosha uso atachukua ile gao la mwanzo, akisha wakati anaosha uso ndo anatia nia pale, sijui umefahamu. Na kuna maneno ambayo ndo wameyasema kwamba wakati anachukua aseme nawaitu rafa alhadath, anaondosha hadath, sijui umefahamu, yaani katika lile gao la mwanzo lile. Wala yajuzu an tataakhara, kasema kwamba haijuzu kuchelewa hiyo nia an ghasli awwal, yani kutokana na josho la mwanzo. Juz'in an ghasli awwal, juz'in min alwajhi, yani kuchelewa kutokana ile kuosha sehemu ya mwanzo, manake ile mwanzo ile sehemu ya uso, yani haifai kuchelewesha, manake leo na nini tunawaitu na waitu, sijui umefahamu. Lakini kwamba ni jambo ambalo kwa hajathibiti. Anasema wa hadha alkalam, na maneno haya mukhalifu lisawab, ni yenye kwenda kinyume na usawa. Lianna nia, kwa sababu nia takunu qabla ghasli a'dha'i alwudu, inakuwa kabla ya kuosha viungo vya udhu. Yaani kwamba ile nia inakuwa inatangulia, kwamba wewe sasa hivi hapa umenyanyuka umeenda zako chooni, ima umenyanyuka umeenda chooni, kwanza sema kwamba mimi naenda kujisaidia, lakini ndani ya moyo wako kwamba tayari baada ya kujisaidia unatakana ufanye nini? Uchukue udhu. Kwa hiyo unasema kwamba sasa kutoka chooni nachukua udhu. Au mwingine kanyanyuka ameenda kufanya tajdidi udhu, sijui umefahamu. Maana yake kwamba ile kunyanyuka kwako kwamba wacha nikafanye udhu upya, basi nia inakuwa iko moyoni na inakuwa sio katika kutamka, na wala haiambatani na lile gao la mwanzo, bali na kabla nia ipo, kisha inaendelea mpaka kitendo chenyewe, mpaka baada ya kumalizika kile kitendo. Wa amma iqranu niyya, ama kuambatanisha nia bijuz'il awwal, na ile sehemu ya mwanzo ya kuosha uso, lam yathbut anin nabii, haijathibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam fi af'alihi, katika vitendo vyake, wala aqwalihi, wala katika kauli zake. Na sisi tumeambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika imekuwa kwa nyinyi kwa mtume wa Allah ni kiigizo chema, lakini si kwa yoyote, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa yule ambaye mwenye kumtaraji Allah akajua kwamba kuna siku mimi nitakutana na Allah na atanilipa na atanisimamisha katika siku ya malipo, basi mtume kwake imekuwa kigezo chema, anatakana amfuate, asimuasi. Ukiambiwa kwamba hili limethibiti kwa mtume, shikamana nalo, na ukiambiwa hili halijathibiti kutoka kwa mtume, achana nalo. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Kwamba yoyote ambaye atakayemwasi mtume min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kusha kumbainikia yeye uongofu, baada ya kusha kumbainikia nini uongofu, kwamba kumbe mwenendo wa mtume ndio huu, basi wewe ufuate huo, shikamana nao huo, kwa sababu ndiyo itakuwa najati yako, kuokoka kwako kuko hapo katika masala hayo. Una ukiambiwa kwamba haya hajathibiti kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, mwingine anakuja na maelezo anasema sio kila kitu kumfuata mtume bana, huyu amechezewa na shetani, huyu amechezewa na nani? Na shetani. Kila kitu inatakana kwamba watu wamfuate mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha ambayo wewe ulikuwa uko nayo. Kula kwako, kuvaa kwako, kuingia kwako, kutoka kwako, katika harakati zako zote, basi angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuelekeza nini, amekufundisha nini, basi hicho ndo ambacho unatakana ukifuate. Na wallahi ukifuata Yale ambayo alikuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utasalimika na kila mabalaa, utasalimika na kila maafa, utasalimika na kila vijicho, utasalimika na kila uchawi, utasalimika na kila aina ya mitihani, kwa sababu tayari umeshikamana na nini? Na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mtu anafanya tendo la jimaa ile, basi amemfundisha kwamba dua maalum ya kwamba wakati ule pia asome dua, asijisahau, yani anakusudia kulifanya tendo la jimaa. Kwa hiyo amenusurisha, kuwanusurisha umati wake katika mazingira yote ambayo unajua. Inawezekana tu mtu ikawa kwa sababu hajasoma dini akawa yeye hajabainikiwa na hayo au hayajui, lakini kila sehemu unajua wewe, basi Mtume amekuwekea mafundisho maalum. Umekabidhiwa mke, tunaingia ndani, anakwambia ukiingia ndani basi msomee dua mke wako. Tumefahamu? Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabalta alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alayhi. Yaani ndio ukabidhiwa mke wako pale, unaenda kuchukua mke wako. Sasa wengine utaratibu huo wanauacha. Shekhe anaingia na shekhe ndani, kisha shekhe anamtilia Fatiha. Yaani anakosa vitu vingi sana, jambo ambalo si la sawa, bali yeye yule ndo anatakana kwamba asome ile dua. Labda yule shekhe amekwenda naye akisha anamtamkisha kwa sababu hakuwa mtu mwenye kusoma. Sijui umefahamu? Hakuwa mtu mwenye kusoma, na watu wasomi kweli. Watu wengi yani hawakusomeshwa dini, hawajui masala ya dini. Kwa hiyo inawezekana shekhe wakati ule akaenda amwambia aika mkono katika kichwa, sema maneno haya, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabalta alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alayhi. Sijui umefahamu? Lakini maana ndo haijui. Pia utamtamkisha sema na kuomba Allah khairi zake huyu mwanamke na khairi yale ambayo ulimuumbia, na jinda kwako ya Allah na shari zake mwanamke na shari yale ambayo ulikuwa umemuumbia. Sijui umefahamu? Basi utamtamkisha hivyo na yeye ataomba dua hiyo, si mwanamke atakuwa na khairi na yeye katika hali zake zote kabisa. Kwa hiyo hakuna pahala ambapo Mtume swalla salam amepaacha hivi hivi tu, bali mpaka unajiangalia kwenye kioo. Mtume amekuwekea mafunzo maalum namna gani ujiangalie kwenye kioo. Na ndio wengine yeye huku binadamu akijiangalia kwenye kioo anaona simba. Sijui umefahamu? Kumbe shetani anamchezea. Akijiangalia tu analia, vipi? Unaona simba? Wapi simba? Kwa kioo. Wewe si mwanamume, wewe ndo simba, ati mwanamume mwenyewe. Ah, sio huyo, sura za simba. Sura yangu imegeuka imekuwa simba. Sababu kusoma dua. Yaani hujapita ule utaratibu. Soma dua unapojiangalia kwa kioo. Basi yale mazaiki ya kishetani yatakuwa yako mbali na wewe. Mwingine sasa ameshajiangalia mara ngapi na sija nini? Kuna khairi pia umezikosa. Kuna khairi umezikosa. Unafahamu? Bali hata ukivua nguo basi pia Mtume amekuwekea utaratibu maalum. Soma dua. Tena dua yenyewe nyepesi tu, bismillah. Basi. Yaani bismillah, unapovua nguo sema bismillah, navua nguo. Ni dua hiyo tu. Basi hakuna jini yoyote anakuona. Lakini hebu jiulize, watu washachunguliwa na majini mara ngapi kwa kusahau kusema bismillah? Mara nyingi kweli kweli, kwa sababu hasomi mara nyingi. Sasa na jini akikupenda, akikuchunuku, basi ndo tena anakuwa pamoja na wewe. Anakuwa pamoja na wewe, yani amekuchunuku, na mtu anakuwa tena kuoa hataki. Sio kwamba alikuwa hapa alikuwa hajaoa kwamba na wao waingie katika hiyo, a. Yaani nakusudia kwamba kuna mtu mwingine kwamba yeye jini kashamchunuku kuoa hataki, na umri unakwenda. Akiambiwa jambo la kuoa inawezekana akakubali vizuri pale, lakini usiku jini wake anakuja, anambia nikusikie uoe. Akiamka asubuhi hataki kabisa habari hizo, anasema mimi naona jambo la kuoa tuliache yani. Kwa sababu jini amemvaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu ambaye atakayepita katika utaratibu ambao aliofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ataokoka. Na mtu akilala vile vile asome hali ya kwamba anajisomea zile dua, mauidhati zile anajisomea, anajipulizia, anajipaka. Usilale tu hivi. Masimu haya yanawahadaa watu yani. Mtu wakati wa kulala anachezea simu mpaka usingizi unamchukua, hana dua, hana chochote. Kwa hiyo shetani anakuja, anamwingia katika kiwiliwili, anakojoa katika kiwiliwili chake, anatoa dai lake ile prrrr, na wengine wakilala wanaacha mdomo wazi. Maana kwamba ingiza humu mkojo, usiingize popote, ingiza humu. Akisha baadhi ya wakati ageuka anaonekana kama anachakua mtu. Yaani sijui anachakua nini.
Sijui mmefahamu, sijui anachakua nini. Hawaje kukutana na watu hao ambao kwamba amelala acha mdomo wazi, kisha baadaye kafungua mdomo kama anachakua hivi, lakini yuko usingizini. Kashalishwa na vitu, kashalishwa vitu na shetani, kashalishwa vitu na shetani, wala iyadhu billah. Allah tuhifadhi na Allah tuepushe. Naam, anasema bal dhalika yukhalifu sunnatahu, bali jambo hilo linakwenda kinyume na sunna zake Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walladhi yanbaghi fi mas'alati niyya, na ambacho kinatakikana katika masala ya nia, ambacho kinachotakikana katika masala ya nia, antakuna qabla dukhuli fil ibada, ni kuwa hiyo nia kabla ya kuingia katika ibada, tastamiru tena kabla kuingia una nia yako inakuwa inapatikana hapo, tastamiru, na inaendelea hiyo ila nihayati ibada, mpaka mwisho wa ibada. Kwa maana inakuwa kabla ya kuingia katika ile ibada mpaka mwisho wa ile ibada. Lianna ayya ibada, kwa sababu anasema lianna ayya ibada, kwa sababu ibada yoyote ile la takhalu an niyya, haipukani na nia, fi bidayatiha, mwanzoni mwake, wa nihayatiha, na mwisho wake, kasair shurutiha, kama baki ya sharti zake nyinginezo, hiyo ibada. Wa bidayati niyati al-ibada takunu kharija al-ibada, na mwanzo wa nia ya ibada inakuwa ni nje ya ile ibada, liannaha shartun, kwa sababu hiyo ni nini? Ni sharti. Kwa hiyo lazima iwe nje ya ile ibada yenyewe, kwamba sharti, yani mtu lazima awe na nia, sio kwamba yeye anatia udhu akesha hakuna nia kwake yeye, kwamba mimi nimeona nikoshe tu viungo vyangu katika mfumo huu wa kutia udhu, udhu huo utakuwa kubaliki kwa sababu hauna nia. Lakini kwamba yeye anatia nia kwa sababu lengo lake kwamba awe na udhu wa kisheria, yani kwamba anatia udhu lengo lake kwamba awe na udhu wa kisheria, hapo inakuwa kabla ya kufika pale tayari anakusudia kwamba kwenda kutia udhu, na akifika pale maana anatia udhu kwa lengo hilo. Kwa hiyo lile kuchukua gao katika juzu ya katika ile juzu ya mwanzo ni jambo ambalo lilikuwa halijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bado masala ya nia yanaendelea, na kwa leo tufikeni hapo insha Allah, tutakuja kuelezana kwa urefu sana na kwa wale za wanachuoni kuhusiana na masala hayo, na ni katika masala ambayo ilikuwa muhimu sana, masala ambayo ilikuwa muhimu sana. Sisi zamani tulipokuwa dogo tulifundishwa masala hayo ya nia. Kwa hiyo baada ya kufahamu na kubainikiwa kwamba kumbe jambo halijathibiti, hakuna dalili ya kusema kwamba kuna nia, kutamka nia, basi ikawa vigumu sana kuacha, kwa sababu hivi vitabu vya babu, risala, sijui nini, tulikuwa tushavihifadhi, yani tunavijua ghibu. Kwa hiyo na tulikuwa tunafanyia kazi kweli kweli. Sasa inakuwa vigumu, unakwenda mpaka pale kwenye maji kwamba ndo nachukua ile usimuie, sasa waitwa rafal hadath na mtu kama, lakini kila siku ukawa tunazilea nafsi mpaka hayo mambo yakawa tumeacha, kwa sababu hayana dalili kutoka kwa mtume wetu bwana wetu Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na kila ibada ina nia. Hata wewe unapokutana na mke wako, basi pale unapofanya tendo la ndoa, ile ni ibada, lakini hakuna nia kwamba labda nawaitu an ujami amraati thalatha marati sijui lillahi kadha, hakuna kitu hicho, simefahamu. Wala hakuna wakati kwamba unakula akesha vile vile ukafarini ukanuia, pia hakuna jambo hilo, kuonyesha kwamba haya ni mambo ambayo watu wamewazusha katika baadhi ya mambo, na ndio maana baadhi ya vijiji unavikuta bado vinaendelea katika ujinga mkubwa sana. Baadhi ya vijiji utakuta kwamba watu kuna shekhe wa kijiji ambaye yeye amekaa na buku lake na ni wachoyo sana. Baadhi ya mashekhe zamani walikuwa ni wachoyo sana, yani kwamba hawakubali wao yale mambo ya dini kuwafundisha watu wengine, baadhi yao, sio wote. Unakuta hata ile dua yake akisema abana tena vitu sana, ili isihifadhiwe ile dua. Siku ya pili akamwambia fulani ile dua, akawa kashaikoti ile dua yake. Simefahamu. Pamoja na kwamba mambo haya hayajathibiti, lakini inaonyesha kwamba baadhi yao walikuwa katika mazingira hayo. Kwa hiyo hata hayo mambo ya bid'a ambayo kwamba wao wamerithishwa, walikuwa hawarithishwa watu wengine hivi hivi tu. Tumefahamu? Yaani kwa sababu yalikuwa yanaingizia wao, baadhi yao, sio wote, baadhi yao, sio wote, walikuwa wao ndio wameyathibiti hayo. Bali Sheikh Abdallah Saleh Farsy, Allah mrehemu rahmatan wasi'a, Alipoandika tafsiri ya Qur'ani alifuatwa na baadhi ya wale mashekhe ambao walikuwa wanasema sasa umewafunua watu macho kwa kuandika ile tafsiri ya Kiswahili. Yaani wamekwenda kumsimanga, kumsema kwa nini ukaandika tafsiri hii ya Kiswahili. Simefahamu? Kwa sababu katika mambo ambayo watu walikuwa baadhi yao wamewataka watu wabakie na ule ule ujinga wao, jambo ambalo kwa sila sawa. Kwa hiyo kilichokuwa kipo, kila ibada ina nia, kila ibada ina nia, lakini sio kutamka. Umefahamu? Sio kutamka. Umefahamu? Na hiyo nimekutajieni mfano tu katika tendo la jimaa, lakini ibada yote pia wewe iakisi, hebu leta ile matamko katika ibada hiyo, utaona kumbe ni kweli jambo halipo, kwa sababu ibada nyingine wewe unaifanya ala unuii kabisa, wala utamki matamko nakusudia, lakini nia inakuwa hivyo. Simefahamu? Sasa baadhi yao sasa wanakuja na matamko pale, baadhi yao manake zile bidaa zao walizo kwa nini katika kwenda kuoa, mtu anaenda kuoa, basi utakuta mwingine anatamkishwa pale, sema nawaitu an uzawija an atazawaja, nanuia mimi kuoa bi fulani binti fulani, kwa mahari kadha, nanuia. Uzushi. Kwa hiyo wale ambao walikuwa hawajatamkishwa nia vipi yani? Mambo ambayo si sawa. Na wengi humo wameoa hajatamkishwa nia au wametamkishwa nia wakati wanaozeshwa pale. Kwanza haya tutamke nia kwa sababu hii ni ibada. Hakuna vitu hivyo, ni mambo ambayo uzushi, na sio kuoa tu, katika mambo mengi sana hakuna nia hiyo. Isipokuwa baadhi ya wanachuoni wanasema katika jambo kwenda kutia nia pale Dhul Hulaifa au katika kitu kingine katika masala ya hija, ndo ambapo pamethibiti matamko, na matamko yenyewe sio ya kusema kwamba nawaitu, pamethibiti matamko ambayo matamko yani ni utaratibu ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam amefundisha, lakini sio nia ambayo labda kwamba nawaitu nimekusudia, kwa sababu hiyo nia yenyewe unaposema nawaitu manake nawa amekusudia. Kwa hiyo unaposema nawaitu nimekusudia, sasa sijui unamtangazia nani kwamba umekusudia. An usallia, kuswali, manake nimekusudia, manake hiyo nia ishakuwepo kabla. Wengine wanasema manake yale matamko ndio yanathibitisha ile nia uliyokusudia. Wanaleta kila aina ya falsafa zao kutaka kuthibitisha yale matamko kwamba yafaa, hayafai, kwa sababu hayajapokelewa kutoka nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alau kwamba ingelikuwa imepokelewa basi watu wangefanyia kazi, kama ambavyo ilivyokuwa imethibiti kauli alipofika Dhul Hulaifa akasema labbaik allahumma umran au labbaik allahumma hajjan, nimekuitika ewe Allah hali ya kuwa kwamba nakusudia kufanya umra. Nimefahamu hilo limethibiti katika tamko, katika ibada ya hija kuwekwa hivyo, na wala sio nawaitu an ahuja au an a'tamira. Kuna vitu hivyo. Kwa hiyo watu wanatakana wafuate mwenendo wa nani? Wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Mazungumzo yako mengi ya kueleza kuhusiana na masala nia, na kwa sababu mlango wenyewe bado unaendelea, tutakuja kuendelea biidhnillahi tabaraka wa taala katika darasa itakayokuja. Wallahu a'lam.